Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua maabara kuu ya kilimo ya taifa ikiwa ni hatua muhimu ya kuimarisha tija, ubunifu na utafiti katika sekta ya kilimo. Na katika habari za kimataifa, Kenya imetangaza kuwa haina nia ya kulipiza kisasi dhidi ya Tanzania kufuatia uamuzi wake wa hivi majuzi wa kuwapiga marufuku wageni kushiriki katika biashara ndogo ndogo. Na kwa upande wa michezo, Taifa Stars wapo tayari kuwakabili Madagascar kunako michuano ya CHAN. Hujambo na karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Josefu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua maabara kuu ya kilimo ya taifa ikiwa ni hatua muhimu ya kuimarisha tija, ubunifu na utafiti katika sekta ya kilimo. Taarifa ya Virginia Po inafafanua zaidi.
Rais Samia amesema hayo leo Agosti 8, 2025 jijini Dodoma katika kilele cha sikukuu ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu kama Nane Nane.
Ndugu zangu, kabla sijaja hapa leo asubuhi nilitembelea maabara kubwa ya kisasa ya kilimo. Maabara ile ndani na vitengo 15 vitakavyokuwa vinapima na kuchunguza masuala mbalimbali ya kilimo, kuanzia afya ya udongo, labda maradhi ya mimea na mambo mengine mengi. Kuna maabara 15 zitakazokuwa zinatizama mambo mbalimbali. Lakini kitengo ambacho nimetembea ni maabara inayochunguza mbegu zinazokwenda kwa mkulima, au mbegu kabla haijapewa ruhusa ya kuzalishwa kwa wingi lazima ichunguzwe, ifuatiliwe na ipate ithibati ya maabara ili ikazalishwe, wakulima wapewe. Hii ni hatua kubwa mno, hatua kubwa mno. Lakini maabara ile pia inakwenda kuhakikisha usalama wa chakula tunachohifadhi na chakula tunachouza nje. Kwa maana hiyo, biashara yetu ya kilimo inakwenda kukua kwa sababu nchi zote zitakuwa zina uhakika wa usalama wa chakula wanachonunua kutoka kwetu.
Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka 2026 matayarisho kuanza mwezi wa saba, huku akiagiza maonyesho ya wiki ya ushirika kuunganishwa kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Kwa hiyo kwa mwaka huu waongezeni siku 2 ili watimize zile siku. Lakini kuanzia mwakani niwaombe sana maonyesho haya, matayarisho na kila kitu yaanze mwezi wa saba, labda tarehe 25 mtakavyoona inafaa. 25 mwezi wa saba matayarisho, ili ile tarehe mosi maonyesho yanaanza, watu wote wao wametulia kwenye vizimba, kila kitu kiko tayari na shughuli ziendelee. Hayo ndiyo maagizo yangu mawili kwenu, si mawili au matatu nadhani kwenu. Kwa hiyo kwa rasmi nina heshima kutangaza kwamba maonyesho haya yamefungwa, lakini bado yataendelea kwa siku 2, na mwakani maagizo yangu ni kama nilivyosema. Kuna jambo jingine la wiki ya ushirika, na hili linakuhusu Waziri wa Kilimo. Wiki ya ushirika nadhani inafanyika mwezi wa saba. Sasa kuliko wizara ishughulike na wiki ya ushirika, wakimaliza mwanze matayarisho ya Nane Nane, mimi nadhani wiki ya ushirika ihamishwe na yenyewe iungane na Nane Nane huku, ili jambo hili liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo ushirika, na nimefurahi kumwona bwana ushirika leo yuko hapa na katoa statement na akasema mambo mazuri yanayotokea huko. Kwa mimi nadhani haya yote yaunganishwe ili wiki hii ya kilimo iwe wiki nzito yenye maana kubwa, ushirika, wakulima, wavuvi na wote wawe hizi ndio siku zao, iwe ndio wiki zao. Kwa hiyo nielekeze hivyo.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameonyesha kushtushwa na wanasiasa wanaoendesha kampeni za kuomba kura kwa kuahidi kwamba iwapo atachaguliwa watafuta baadhi ya mifumo ya Wizara ya Kilimo ikiwemo stakabadhi ya ghala na programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora.
Anaomba kura Mbozi na Momba, anasema Nikiwa mbunge nafuta mfumo wa stakabadhi ya ghala. Nitaka tu niwaambie kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala na mfumo wa contract farming ni mfumo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilani aliyotengeneza Kitila mwaka huu, hizo zimo. Kwa hiyo huyu anayetaka ubunge anataki kitu ambacho kimo kwenye ilani ya chama chake. Ni hatari sana Mheshimiwa Rais kuiingiza siasa ya kutafuta kura kwa muda mfupi wakati wa uchaguzi, wakati huo huo unaua mfumo unaojenga uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais, kwa nini hawataki stakabadhi ya ghala? Wanunuzi wote wanaouza mazao wanaficha takwimu za export. Maana yake hatuwezi kuona mauzo yao siku ya mwisho na turnover zao. TRA hawezi kuweka kodi, hawezi kujua mapato ya huyu mtu, lakini wanatumia elimu ndogo ya wakulima kuwapotosha.
Maonyesho ya 32 ya wakulima yamefungwa rasmi leo Agasti 8 jijini Dodoma na yataendelea kwa siku mbili hadi Agasti 10. Kutoka jijini Dodoma, Virginia Paul, Sky TV.
Mtazamaji, tukiendelea kusalia jijini Dodoma ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kesho Agosti 9, 2025 anatarajiwa kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC jijini Dodoma. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla ameeleza hayo leo jijini Dodoma na kuongeza kuwa Rais Samia ataambatana na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa CCM.
Kwa Chama cha Mapinduzi, mchakato wa kupata mgombea urais, mgombea mwenza na mgombea urais Zanzibar, mchakato ulishakamilika mapema mwezi Januari. Kwa hiyo kufuatia ratiba hiyo ya Tume Huru ya Uchaguzi iliyotoka jana, nimewaita hapa rasmi kuwajulisha kwamba Chama cha Mapinduzi kesho mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 taratibu zote na itifaki zote zitakapokuwepo pale atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ratiba yetu itaanza saa 4:50, kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, watachukua fomu, na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu kuwasalimia wananchi na wanachama. Kwa hiyo niliona ili jambo tulisema kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa chama chetu.
Mtazamaji, na sasa tuelekee mkoani Mbeya ambapo serikali imetoa maelekezo 10 kwa wakuu wa mikoa wilaya Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo kuwahimiza wakulima kuhifadhi chakula kwa kuzingatia mahitaji ya kaya husika ili kuweza kupunguza hali ya udumavu na utapiamlo katika mikoa hiyo. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere amesema hayo akimwakilisha Makamu wa Rais Isidori Mipango wakati wa kufunga maonyesho ya Nane Nane Nyanda za Juu Kusini yaliyofanyika jijini Mbeya, ambapo ametoa maelekezo 10 kwa wakuu wa mikoa na wilaya.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kuwa maeneo yote yaliyojengwa miundombinu ya umwagiliaji inatunzwa na kuwekewa utaratibu mzuri unaowezesha jamii za wakulima na wafugaji kuishi kwa amani. Maeneo haya ya uzalishaji chakula ndiko kuna viashiria vya utapiamlo na udumavu. Wananchi waendelee kuhimizwa kuhifadhi chakula kwa kuzingatia mahitaji ya kaya husika, na ziada ndiyo iuzwe inapohitajika kufanya hivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Omari amesema ongezeko la bajeti katika sekta ya kilimo limewasaidia kuongeza uzalishaji wa chakula mkoani humo, huku katibu tawala mkoa wa Ruvuma Mary Makondo akatoa dhamira ya serikali kwa wananchi katika kuwawezesha kulima kilimo chenye tija.
Ongezeko la bajeti ambalo limeongezeka limeweza kusaidia sana kuweza kuongeza uzalishaji katika nchi yetu, lakini hasa sisi katika mkoa wetu wa Songwe, eneo tu la uzalishaji wa mazao ya chakula, mahitaji yetu ya chakula ni takribani tani 300,000 kwa mwaka, lakini uzalishaji wetu ni zaidi ya tani milioni 1.
Serikali ya awamu ya sita imedhamiria na inaendelea kuwawezesha wananchi ili waweze kuendesha kilimo cha kisasa na chenye tija, kwani mpaka sasa walio wengi wanatumia teknolojia zilizo bora katika uzalishaji, ikiwemo kuepuka na kuendelea kutumia teknolojia katika kuzalisha kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Gabriel Chami ni afisa msimamizi wa fedha kutoka Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO amesema katika kuhakikisha wakulima wanaongeza thamani katika mazao yao lazima watumie teknolojia ili waweze kukuza uchumi wa nchi.
Viwanda viweze kuanzishwa, lazima kuhakikisha kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo wajasiriamali au wakulima wanazihitaji ili kuwezesha kuongeza thamani katika mazao yao, ili kuongeza pato la Mtanzania mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa nchi kiujumla.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Pendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Njia mbadala za matumizi ya bahari zimewezesha wananchi wanaoishi katika ukanda wa pwani na bahari ya Hindi kuboresha maisha yao. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Njia mbadala za matumizi ya bahari zimewezesha wananchi wanaoishi katika ukanda wa pwani na bahari ya Hindi kuboresha maisha yao na kufanikisha urejeshaji wa mikoko ambayo ina mchango mkubwa katika mazingira ya bahari. Taarifa ya Nora Damian inafafanua zaidi.
Miti ya mikoko ina mchango mkubwa kwa sababu ni mazalia ya samaki na viumbe wengine wa baharini kama vile kaa, inazuia mmomonyoko wa udongo, kuchuja taka kabla ya kuingia baharini na kunyonya hewa ukaa, hivyo kupunguza joto duniani. Hata hivyo, pamoja na umuhimu huo, katika miaka ya karibuni uoto wa mikoko umepungua kutokana na shughuli za binadamu na jitihada mbalimbali zinafanyika kunusuru hali hiyo kwa kuhusisha wananchi ambao wanapatiwa elimu kuhakikisha shughuli zao haziathiri mazingira ya bahari.
Tunafanya kazi zetu hapa nchini Tanzania. Tupo katika mwambao huu wa Tanga, lakini pia tupo katika mwambao wa visiwa vile vya Zanzibar. Kikubwa zaidi, mwambao tumejikita katika kuwawezesha wanajamii kupitia kutoa elimu kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia katika kuwasaidia namna gani wanaweza wakafanya uhifadhi endelevu na pia wanaweza wakalinda mazingira yao. Mwambao tumekuwa tukishirikiana sana na serikali pamoja na wadau wengi wa mazingira. Tumekuwa tukisaidia jamii kupitia elimu, jinsi gani wanaweza wakaanzisha hifadhi za pweza, jinsi gani wanaweza wakahifadhi kwa ajili ya matumizi endelevu, jinsi gani wanaweza wakafanya urejeshaji wa matumbawe, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana, na tayari tumeshaanza hizo kazi za kurejesha kwa muda mrefu. Lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo jinsi ya upandaji wa mikoko. Tumeandaa miongozo tofauti na tupo nayo, inapatikana katika website yetu, ni jinsi gani wananchi wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kufanya urejeshaji wa mikoko katika hali iliyostahili. Maana tumegundua takriban watu wengi wanahitaji kufanya urejeshaji, lakini matokeo baadaye yanakuwa ni tofauti, kitu ambacho kilitupelekea tukatumia kutokana na mwongozo mkubwa mama ambao umeandaliwa wa Bahari ya Hindi kufanya Kiswahili ili kuweza kuwasaidia wanajamii wetu. Kwa hiyo tunajikita zaidi katika kuwawezesha wanajamii kuhifadhi mwambao katika nyanja zote ili kurudisha afya na kukuza kipato chao.
Muhimu kutunza mikoko. Mikoko kwanza inatuletea hewa nzuri, inatuletea faida nyingi, kutunza mazalia ya samaki, mmomonyoko wa udongo. Maeneo ya bahari yanakuwa yana ulinzi mzuri inapokuwa mikoko imestawi. Vile vile inatusaidia kuzalisha viumbe kama vile kaa. Kaa ni kiumbe ambaye anaishi maeneo ya mikoko. Kaa ni mojawapo ya biashara moja kubwa kwa watu wa pwani, ni chakula kwa binadamu. Vile vile ni ekolojia inayoishi katika maeneo ya mazingira ya mikoko. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza mikoko kwa sababu tunapata faida kubwa kwa afya ya binadamu na kwa kupata kipato ndani ya shughuli za kiuchumi za binadamu.
Miti ya mikoko pia imekuwa fursa ya kiuchumi kwa kuzalisha asali ambayo inatajwa kuwa na ladha ya kipekee.
Hapa tuna asali inayotokana na miti ya mikoko ambayo ni asali nzuri, ina faida, ina madini mengi. Ni asali ambayo ina manufaa kuliko asali nyingine, na hii ni kutokana na asili ya mikoko yenyewe na madini ambayo yanatoka baharini. Ni asali ambayo inakuwa na thamani kuliko asali nyingine tulizozizoea. Napenda kuiasa jamii yote inayoishi ukanda wa pwani kuweza kuhifadhi mikoko, sio tu kwa ajili ya kulinda kingo za bahari, lakini pia mikoko inaweza ikatupatia faida kwa kufuga nyuki na tukajipatia asali ambayo iko na ubora zaidi.
Tanzania ina eneo la misitu ya mikoko yenye hekta 158,100 ambayo imesambaa katika ukanda wa pwani na bahari ya Hindi. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Wachimbaji wadogo wa madini na wafanyabiashara katika kata ya Mkwajuni, wilaya ya Songwe mkoani Songwe wameiomba serikali kuwasaidia kutatua changamoto ya umeme inayowakabili kwa muda mrefu ili kuweza kuokoa uchumi wa eneo hilo. Jioni Kiango ana taarifa kamili.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa uliofanyika katika eneo hilo, wananchi hao walisema kuwa tatizo kubwa linalowakabili ni kukatika kwa umeme mara kwa mara pamoja na ubovu wa miundombinu ya barabara, hali inayokwamisha shughuli zao za kiuchumi.
Ndugu yangu, sisi tunasaga kutumia makarasha ya umeme na tunahitaji, yani tukipata adhabu tukifika kule tunakatwa pesa ni nyingi, lakini hiyo haituumizi. Inayotuumiza ndugu yangu ni hii barabara inayokwenda sasa sehemu zetu za machimbo, yani barabara zifai, unakwenda kwa muda mrefu bado gari linaharibika, vifaa vinaharibika, na hata angalau basi mtutengenezee kwa rafu road ile inaitwa rafu ambayo itakuwa ni nafuu kidogo katika upitaji wa gari. Sasa hivi ukiangalia mashimo yamejaa, natumaini na wewe umezungumzia hilo. Lakini la pili, naenda kifupi maana amezungumza, twende kifupi. Na uzungumza lingine swala la umeme. Jamani, umeme kidogo imekatika. Umeme huku vijana wanatusumbua, wanataka pesa zao, na hiyo tunaposaga hata angalau tunaosha ule unga tunapata chochote, lakini tunashindwa, maana umeme kwa kweli imekuwa ni shida.
Wilaya yako hii ni wilaya ambayo sasa ni ina viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo. Inahitaji umeme mkubwa. Yaani ni bora ukate huko Ileje, sisi tuachie umeme. Huo ndio ukweli.
Yaani tuangalie zile maeneo potential ambayo na wewe pia yanakubeba kama mkuu wa mkoa, kwamba ukizungumzia mapato ya Songwe 70% yanatoka wilaya gani? Yanatoka wapi? Songwe. Kwa hiyo hiyo wilaya pia ipe priority, kwamba hii wilaya ndio wilaya mimi inayonibeba, naonekana na nachangia chochote kitu.
Akizungumzia hali hiyo, meneja wa TANESCO wilaya ya Songwe, Mhandisi Michael Kidoto alikiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kueleza kuwa tayari juhudi za kutafuta solution la kudumu zinaendelea kufanyika.
Kama bwana mmoja alisema uazimie ileje, japo huwezi kuazimia ileje, na sikia hawezi kunani.
Suluhisho la kudumu
Tumeanza kama hiyo njia ya umeme, tunatarajia mwezi wa 10 ya hizo nguzo za zege zote ziwe zimeenea na waya tumeziweka juu. Kwa hiyo mpaka kufikia mwisho wa mwaka kila kitu tutakuwa, hiyo ni hatua ya kwanza, tutakuwa tunatumia hiyo upungufu wa umeme tutakuwa tumeondokana nao. Lakini sasa ile kubwa kama ulivyosema, kituo chetu sisi hapa cha grid tunatarajia kitajengwa sasa. Zile hatua za awali sisi tulishafanya, tumetenga lile eneo na walikuja na wale watu wa tathmini, kuna baadhi watu walishapitiwa. Kwa hiyo kituo kitajengwa. Na kingine tunakitegemea kile cha kule Tunduma, tutajengewa laini nyingine inatoka Tunduma, kile kituo kile kule cha ambacho kikubwa cha 400 kile itakuja moja kwa moja kwa Juni.
cha kupoza umeme pale watu
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabir Makame aliwahakikishia wananchi kuwa serikali ishaanza kutekeleza mradi mkubwa wa umeme utakaosaidia kuondoa tatizo katika kwa umeme.
Lakini hali kadhalika kwenye umeme tuna tatizo la ukatika katika kwa umeme ambao unatokana pia na kupungua kwa nguvu ya umeme. Sasa hivi tunatekeleza mradi mkubwa sana kutoka kuanzia eneo ya Njombe unapita pale Mbeya unakwenda mpaka Katavi. Tunaotekeleza ndio utakuwa ni suluhisho la kukatika kwa umeme katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo utatuongezea nguvu ya umeme, lakini hali kadhalika wenzetu wa TANESCO wanafanya jitihada za kuweza kubadilisha nguzo, kuimarisha miundombinu zao. Wanaondoa zile nguzo za miti, wanaweka nguzo za zege ili kuweza kuepusha ile hali ya nguzo zetu kuweza kuanguka na kupata hitilafu mara kwa mara, ili kuweza kuondoa ili tatizo la kukatika mara kwa mara kwa umeme. Kwa hiyo tukishughulika na hizi changamoto, naamini hata shughuli zenu nyinyi hampendi kukaa gizani, kwa sababu kuna wengine wanamiliki saluni. Shughuli zenu nyingi zinategemea nini? Umeme.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, tuelekee mkoani Geita ambapo mwananchi mmoja mkazi wa kata ya Nkome halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita amenaswa na shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kujiunganishia huduma ya umeme bila utaratibu. Mwandishi wetu Michael Bundala ana taarifa zaidi.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetoa taarifa hiyo na kusema kwamba mwananchi huyo amenaswa kwa kujiunganishia huduma hiyo bila utaratibu. Juma Charles ni msimamizi wa kitengo cha ukaguzi wa mita mkoa wa Geita, anaeleza namna mwananchi huyo alivyojiunganishia umeme.
Tumefika kwenye eneo hili linaloitwa Nkome, tunafanya ukaguzi wa mita. Tumebaini mteja mmoja hapa maeneo ya Nkome Center. Tumebaini kwamba mteja amechepusha umeme kwenye mita ya 3 phase, yani mita ya njia tatu. Mteja kachepusha umeme kwenye njia namba 1 na namba 3 kwa kuziunga moja kwa moja waya zinazotoka kwenye supply ya TANESCO na zile zinazoenda kwa mteja. Kwa kitendo kile kimsababishia hasara kampuni, kwa sababu njia hizo mbili, namba 1 na namba 3, haziwezi kusoma kiwango cha umeme unaotumika. Kwa hivyo mteja tumemsitishia huduma na atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo pamoja na kushtakiwa kwa makosa aliyoyafanya, lakini pia atahitajika kulipia gharama zote za umeme ambao ameutumia.
Afisa usalama kutoka TANESCO mkoa wa Geita amekemea kitendo hicho na kusema kinaweza kusababisha madhara makubwa.
Leo tuko hapa Nkome ambapo tuna mteja wetu anaitwa Bwana Joseph ambaye kimsingi leo tumemkuta amekiuka masharti na matumizi ya umeme kadri ya sheria yetu ya umeme inavyozungumza. Ndugu yetu huyu tumemkuta akitumia umeme nje ya utaratibu, kwa maana kwamba amejaribu kufanya kitendo cha uchepushaji wa umeme, kupitisha nje ya mfumo wa mita Na kwenda kwenye matumizi, na kitendo hicho ni kinyume na taratibu na sheria zetu za umeme. Lakini tatizo lingine ambalo tumeliona hapa ni watu kuingia kwenye mifumo ya TANESCO na kufanya kazi bila kupitia TANESCO, kwa maana kwamba vitendo vilivyofanyika hapa vingeweza kuja kuleta hasara kubwa kwenye mifumo yetu, kwa sababu tukiangalia nature ya kazi ilivyokuwa imefanyika hapa haijazingatia viwango. Kwa mfano mita hii ambayo imehujumiwa hapa, tumekuta phase zake zimechanganywa, phase number 1 na phase number 3, kitu ambacho ni makosa, kwa sababu mfumo wa mita yenyewe inatakiwa kila phase ijitegemee, ihesabu vizuri, imkadirie mteja matumizi yake, na mwisho wa siku TANESCO iweze kurealize mapato yake.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Nkome amesema kwamba mwananchi huyo aliyefanya tukio hilo alifanya kosa kwa mujibu wa sheria.
Kwa majina anaitwa Sylvester Machela, afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Nkome. Kiufupi tuko hapa kwenye tukio hili la shida ya umeme ambayo nafikiri imefanywa na mwananchi wa Nkome, na shida hii ameifanya nafikiri pasipo kujua kwamba anaweza akapata hasara hii, lakini pia kitendo alichokifanya ni kosa ya kuchipusha umeme, yani tuseme ni kosa la kuibia TANESCO.
Kutoka wilaya ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi, nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godenless Gaspar. Wakulima nchini sasa wanaweza kuwa na uhakika wa kusindika na kuhifadhi mazao yao kwa kutumia mashine za kisasa baada ya kampuni ya Bajaji Process Park Tanzania Limited kuingia makubaliano na benki ya Equity kutoa fursa kwa wakulima kupata mikopo na msaada wa kifedha kwa ajili ya ununuzi wa mitambo ya kisasa ya kusindika na kuhifadhi mazao yao.
Wakulima wanapokuwa na maziwa ili yaweze kupata thamani. Muda mwingine maziwa yanapokuwa yamepatikana ndani ya muda mfupi, kama hatuna mahali pa kuhifadhia, maana yake kutakuwa na ugumu kidogo. Kwa hiyo wenzetu hawa Bajaji watakuwa na support hivyo facilities za kuhakikisha kwamba mazao haya ya maziwa yanakuwa stored vizuri, na sio maziwa tu, lakini vile vile mazao ya mboga mboga nao pia wanahusika na utoaji wa vitu hivyo. Kwa hiyo hawa products zao ni kwa ajili hasa kutoa hizi facilities za kuhifadhia mazao.
Makubaliano haya yanajumuisha mashine za kutengenezea juisi, mvinyo, maziwa na bidhaa za pamoja na hifadhi ya baridi na vyumba vya kukaushia vinavyotumia sola, hivyo kusaidia kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno.
Sasa hivi wakulima wa parachichi wale wote wanaohusika, ambao parachichi ndio mazao ambayo yanaathirika sana na kuharibika haraka.
Kwanza tunamwezesha mkulima kuweza baada ya kuvuna kuhifadhi mazao yake, whether hiyo maziwa, matunda au maua. Kwa hiyo sisi kama Bajaji tunaleta solution ya kumsaidia mkulima kwa upande huo.
Wakulima wanaojishughulisha na uzalishaji na uuzaji wa mbegu za asili wameeleza mafanikio makubwa walioyapata kufuatia ushirika wao katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu. Wakiwa katika banda lao, wakulima hao walizungumza na Sky TV na kubainisha kuwa wananchi wengi kwa sasa wameanza kuelewa kwa undani umuhimu wa kutumia mbegu za asili ambazo ni imara, zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi na hazihitaji matumizi makubwa ya viuatilifu.
Kwa majina naitwa Maimuna Omari, natoka mkoa wa Manyara, wilaya Babati vijijini. Hapa nipo kwenye banda letu ambalo ni la Manyara. Tuna bidhaa ambazo ni za asili, mbegu za asili ambazo tunaziotesha katika Babati mjini, Babati vijijini.
Kusema ukweli, sisi kwa kuwa tunazalisha mbegu za asili na vyakula vya asili, kwa hiyo bei ya bidhaa nyingine zinakuwa kubwa kwa sababu ya hali ya hewa, kwanza vinakuwa vichache, na sijui serikali inakuwa na mfumuko wa bei kwa namna hiyo, sijui tufanyaje. Labda tusaidiane kuiomba serikali mfumuko wa bei wa vyakula basi waangalie kwa jicho la pili. Wakati mimi nimekuwa na akili zangu, kwa kweli vyakula vilikuwa havina bei kubwa, kwa sababu uzalishaji kwanza ulikuwa mkubwa, halafu masoko yalikuwa machache. Sasa hivi sijui ni masoko yameongezeka, imekuwa sasa hivi ni shida. Kwa hiyo tunaomba tu kama ni vipi, kwa sababu mazao labda yamekuwa nyonge, vyakula vishuke na tuendelee kuzalisha vyakula vya asili ili angalau basi mfumuko wa bei uwe chini.
Uelewa huu umechangia kuongezeka kwa mahitaji ya mbegu hizo, hasa kutoka kwa wakulima wadogo wanaofuata njia mbadala na endelevu ya kilimo chenye tija. Aidha, wakulima hao wamesema kuwa soko la mbegu za asili limepanuka kwa kiasi kikubwa kutokana na ongezeko la watu wanaotambua faida zake kiafya na kimazingira. Wameeleza kuwa mwitikio wa wananchi katika maonyesho hayo umewapa motisha ya kuendelea kuzalisha mbegu bora zaidi, huku wakitoa wito kwa serikali na wadau wa kilimo kuongeza juhudi katika kuhamasisha matumizi ya mbegu hizo. Kwa mujibu wa wakulima hao, mafanikio haya ni uthibitisho kwamba elimu kwa umma juu ya mbegu za asili ina matokeo chanya na ni nyenzo muhimu ya kuleta mapinduzi ya kilimo hapa nchini.
Kwa sasa wote tunaangazia, kwa mfano ukiangalia bei ya kuku wa kienyeji ni kubwa kuliko kuku wa kisasa. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye mazao haya ya asili, uelewa wa virutubisho au viinilishe vilivyoko kwenye mazao ya asili umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo wadau wengi wameanza kuvutiwa na kuona kwamba lazima waanze kurejea kwenye asili, kwa sababu mazao ya asili kwanza yanawapa utambulisho wao kama watu wa jamii fulani, lakini pia mazao ya asili yanasaidia kuleta virutubisho mwilini.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gas.
Biashara na uchumi.
Ni katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi, mtazamaji, na moja kwa moja kwa sasa tunaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini Kenya.
Kenya imetangaza kuwa haina nia yoyote ya kulipiza kisasi dhidi ya Tanzania kufuatia uamuzi wake wa hivi karibuni wa kuwapiga marufuku wageni kushiriki katika biashara ndogo ndogo. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu ujumuishaji wa kikanda, Mudavadi ameeleza kuwa mazungumzo ndiyo njia bora na endelevu zaidi ya kutatua migogoro ya kikanda. Aidha, ameongeza kuwa Kenya haina mzozo wa kidiplomasia na taifa lolote na kwamba serikali imejitolea kutatua mzozo huo kupitia mazungumzo na kuheshimiana. Amewahakikishia wajumbe wa kamati na umma kwa ujumla kuwa serikali imejitolea kikamilifu kushirikiana kwa njia ya kujenga na mataifa jirani ili kulinda amani, kuimarisha ushirikiano na kuhakikisha uthabiti wa muda mrefu wa eneo hilo. Aidha, Mudavadi amesisitiza kuwa upanuzi wa ujumuishaji wa kikanda ni jambo muhimu kwa kufungua fursa za kiuchumi baina ya nchi. Wakati huo huo, waziri wa ustawi wa Afrika Mashariki nchini Kenya, Wycliffe Oparanya, akizungumza kwenye maonesho ya biashara ya Afrika Mashariki jijini Nairobi, amesema kuwa vikwazo vilivyowekwa na Tanzania vinahujumu biashara miongoni mwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kulingana na taarifa za hivi karibuni, thamani ya biashara ya pande mbili kati ya Kenya na Tanzania kwa sasa inakadiriwa kufikia takribani dola za Marekani milioni 900, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 140 za Kenya au shilingi trilioni 2.3 za Tanzania kulingana na viwango vya ubadilishanaji. Marekani siku ya Alhamisi imeongeza maradufu zawadi kwa atakayefanikisha kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro hadi dola milioni 50. Wizara ya Sheria na Mambo ya Kigeni zilitangaza kitita hicho kupitia mwanasheria mkuu wa serikali Pam Bondi. Kwenye video iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, Bondi amemshutumu Maduro kushirikiana na makundi maarufu ya uhalifu kama ya Tren de Aragua na Sinaloa. Utawala wa Trump unamshutumu Maduro kwa kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi wa dawa za kulevya duniani, akishirikiana na makampuni ya biashara kuingiza dawa hizo nchini Marekani. Na hatimaye, mkuu wa ofisi ya haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa Volker Turk ameupinga mpango wa Israel wa kutanua operesheni za kijeshi na kuudhibiti kikamilifu ukanda wa Gaza, akiitaka iusitishe mara moja. Turk amesema mpango huo unakwenda kinyume na maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya haki ya kukomesha ukaliaji wake mara moja, kufikia makubaliano ya suluhu la madola mawili na haki ya Palestina kujitawala. Badala yake ameitaka Israel kuruhusu ufikishwaji usio na vikwazo wa misaada na Hamas kuachilia mateka bila masharti. Kiongozi wa upinzani nchini Israeli Yair Lapid ameutaja uamuzi huo kuwa janga litakalochochea majanga mengi zaidi, huku waziri mkuu wa Israeli Keir Starmer akiukosoa kwa kusema ni makosa kuidhinisha mipango ya kuikalia Gaza. Kauli hizi zinafuatia hatua ya mapema leo ya Baraza la Usalama la Israeli kuridhia mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa kuukalia tena kimabavu ukanda wa Gaza. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Ni Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, mtazamaji, na sasa tunaelekea viwanjani kuangazia kimichezo, na hapa studio niko na mwanamichezo Lai Saidi atujuze kwa upande wa michezo.
TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo mtazamaji mzuri kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kufahamu yale ya kimichezo. Mimi naitwa Lai Saidi. Nikianzia hapa nyumbani ambapo kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Morocco leo amezungumza na vyombo vya habari katika kuelekea mchezo wa siku ya kesho ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa dimbani kukipiga dhidi ya Madagascar mchezo wa kundi B. Akizungumza na waandishi wa habari, Hemedi Morocco amesema kikosi kipo tayari kimwili na kiakili kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo, lakini pia akigusia kufanya maboresho katika kikosi hicho, huku mchezaji Aishi Salum Manula naye akisema wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Tarajia ugumu fulani au ugumu mzuri kama ambao tumepata mechi iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiri tumerudi katika kitu kizuri ambacho tumeweza kucheza na kitu kizuri ambacho kipo Madagascar tumeweza kuwaona anacheza, na naamini kwamba hata CECAFA tulikuwa nao COSAFA tuliwaona kule most of them. Nafikiri wana wachezaji 14 ambao tushakutana nao kule. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kwa kwetu sisi ni timu ambayo tayari tushaweza kuiona their strategies na weakness and strong point zao. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi, na mechi iliyopita imetufunza kitu kiasi fulani, tukiona kwamba walikuwa wanacheza low block nyuma. Kwa hiyo tumelifanyia kazi kwa siku mbili theory and practical, siku mbili tatu, siku mbili ambazo tumepata muda. Tuko tayari na naamini kwamba tutakutana na hicho kitu. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna destroy hicho kitu kwa kesho. We want to win all of four games. So I believe that tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa pamoja wote, au tuna wachezaji wazuri katika kikosi chetu. Sisi hatuna wachezaji ambao labda utampumzisha au mchezaji mwingine. Naamini kwamba wote ambao tumewaselect wako katika kiwango kizuri. Kwa hivyo sisi hatuja qualify. Sisi hatuja qualify bado, sio tunahakikisha kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho. Kwa hivyo hakuna haja ya labda kumtafuta mchezaji gani, na mimi naamini tuna squad nzuri na mmoja mchezaji yote ambaye atapata nafasi anaweza akacheza na akatuwakilisha vizuri. So
Kwanza asante, lakini kubwa ni kwamba tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji, akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kutusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa moja tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi.
Kila la heri kwa Stars kuhakikisha wanafanya vyema katika mchezo wa kesho ambao ni mchezo wa tatu kundi B katika michuano hii ya CHAN. Tukigeukia taarifa nyingine ni kuhusiana na wagombea 15 wa nafasi mbalimbali za uongozi katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF wamepita katika mchujo wa mwisho kuelekea uchaguzi mkuu ambapo umepangwa kufanyika Agosti 14 jijini Tanga. Taarifa iliyotolewa na kamati hiyo inaongozwa na wakili Kiomoni Kibamba imeonyesha Rais Wallace Karia bado ni mgombea pekee katika nafasi ya uraisi baada ya wagombea wengine kuenguliwa kwenye hatua za awali kwa kukosa vigezo kwa mujibu wa kanuni. Kwingineko ni kuhusiana na vilabu vya Simba ikiwa imeendelea kuonyesha ukubwa wake barani Afrika baada ya kupaa katika viwango vya ubora wa klabu ya CAF hadi nafasi ya 5 huku mtani wake Yanga naye akipanda. Kwa Simba kuwa nafasi ya 5 inamaanisha imepanda kwa nafasi 2 kutoka nafasi ya 7 ambayo ilikuwepo kabla ya kwanza msimu uliopita. Kwa mujibu wa chati ya CAF iliyotolewa leo, Simba ipo nafasi ya 5 kutokana na pointi zake ambazo ni 48 ilizokusanya katika ushiriki wake kwenye mashindano ya klabu ya shirikisho hilo katika misimu mitano iliyopita. Wakati Simba ikiwa na pointi 48, klabu ya Yanga ipo nafasi ya 12 kutokana na pointi zake 34 ambazo wamekusanya katika kipindi hicho. Kuwepo nafasi ya 12 kuna maanisha Yanga imesogea kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 13 ambayo ilikuwepo katika chati ya mwaka jana. Chati hiyo ya CAF ndiyo itatumika katika kuchezesha draw ya mashindano ya klabu Afrika kwa msimu ujao ambayo imepangwa kufanyika siku ya kesho Agosti 9 jijini Dar es Salaam. Tukielekea kimataifa ambapo klabu ya Chelsea imefikia makubaliano ya maslahi binafsi na kumsajili winga Alejandro Garnacho ambaye na Chelsea tangu mwezi Julai, huku akizikataa timu kutoka Italia, Ujerumani sambamba na kupiga chini ofa nono kutoka nchini Saudi Arabia. Tugeukie katika masumbwi ambapo pambano la masumbwi la uzito wa kati baina ya mabondia Chris Eubank Jr na Conor Benn limepangwa kufanyika Novemba 15 mwaka huu katika uwanja wa Tottenham Hotspur, likiwa ni pambano la marudiano kwa wababe hao wa ulingo. Awali pambano lilipangwa kufanyika Septemba 20 mwaka huu, taarifa zilizothibitishwa na jarida za mchezo wa masumbwi Ring Magazine. Bondia hao watakumbukwa kwa matukio yao kabla ya pambano la awali ambapo Eubank Jr alitikisa vichwa vya habari kwa kumvunjia yai usoni mpinzani wake Benn. Katika pambano hilo lililofanyika Aprili mwaka huu, zilishuhudiwa raundi 12 zenye upinzani mkali kabla ya Eubank Jr kufanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Benn, matokeo ambayo yalirudisha historia ya pambano la baba zao miaka 35 iliyopita. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, taarifa hiyo ya masumbwi inatufikisha mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Nikurejeshe kwake Mindi Joseph aweze kutamatisha Ulimwengu wa Habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Ni mwanamichezo Lai Saidi akitujuza kwa upande wa michezo. Mtazamaji, na moja kwa moja kwa sasa naungana na Virginia Po katika sanduku.
Na wilaya, yakihusisha maonyesho madogo ya zana za kilimo, ushindani wa mazao bora, mafunzo ya kilimo na ufugaji. Kadri miaka ilivyopita, umuhimu wa tukio hili uliongezeka. Nane Nane ina umuhimu wa kipekee kwa taifa, huchochea biashara za pembejeo, teknolojia na bidhaa za kilimo. Kijamii, ni fursa ya mkutano wa kijamii na kiutamaduni wa wakulima na wananchi wa maeneo mbalimbali. Kisera, serikali hutumia fursa hii kutangaza sera mpya na mikakati ya kilimo. Nane Nane sio tu sikukuu ya wakulima, bali ni alama ya heshima kwa sekta ya kilimo. Kupitia historia yake, tunaona jinsi serikali na wananchi walivyodhamiria kuikuza sekta hii na kuhakikisha kilimo kinakuwa chenye tija, chenye kuleta ajira, usalama wa chakula na
Na sasa tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatana na nyuzi 9 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inaonyesha kuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 21. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 15. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 19. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 17. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9. Morogoro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 15. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 12. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, nikutakie wikendi njema.